Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ziko na asiri kubwa ambazo zinashtua, naomba leo utaona vile tangazo limetolewa hapa Tanzania. Lakini kabla nikufahamishe, ikiwa ni mgeni unatazama Tanzania Eye TV kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu na kuomba tu usisahau kubonyeza alama ya like yeyote ambaye anatazama, na asante na karibu. Tanzania sasa hivi haikaliki. Tangazo maalum limeweza kutolewa la kuwachinja wanaokosoa viongozi akina Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine katika serikali ya CCM. Tangazo hili nani amelitoa? Kuna sauti ningependa tuisikize ambayo utaisikiza ndio, lakini itakushtua pakubwa. Kuna chawa wa CCM ameshika kipaza sauti kwa mkutano, ameweza kukiri mwenyewe eti kama kuna mtu hapa Tanzania anadhani ana uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake kutukana viongozi, tunatoa tangazo kwa jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute. Alafu akamaliza akisema ya kwamba piga makofi kwa CCM. Tusikize kwanza vile alikuwa anasema huyu chawa wa CCM hadharani mchana peupe.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Umesikiza wewe mwenyewe vile tangazo limetolewa kwamba yeyote anakosoa viongozi wa chama cha CCM akitumia mtandao wa kijamii atakujiwa, apotezwe na familia isije ikawa na nafasi ya kulia, na hata jeshi la polisi wasipoteze muda kumtafuta wakimpoteza. Sasa hii inamaanisha nini? Machawa wa CCM ndio wanapoteza watu hapa Tanzania. Ndio maana Humphrey Polepole alipotezwa mwezi wa 10 mwaka jana, hadi sasa hajulikani alipo, kumaanisha walienda wakamuua. Kuna baadhi ya vijana ambao walipotezwa kwa kulaumu CCM, hawajapatikana kufikia sasa. Wanaowapoteza na kuwachinja sio wengine ila tu ni machawa wa CCM, kwa sababu najua kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Sasa CCM imejitangaza kwamba wao ndio wanapoteza watu, wao ndio wanaenda kuwachinja watu kwa sababu wanalaumu viongozi wa CCM. Sasa huyu chawa ametangaza kwa kusema msije mkaharibu wakati wenu kuwatafuta, maana hawatapatikana. Hii Tanzania inaongozwa na sheria kweli? Hii Tanzania inaongozwa na rais kweli? Hii Tanzania inaongozwa kikatiba kweli? Maswali ambayo majibu yake yanasema ya kwamba hamna sheria ya kuzingatiwa, hamna katiba ambayo inafuatwa, hamna rais ambaye anafuata katiba, ila tu ameamua kuenda kinyume kwa kutumia machawa wake ili kuwakandamiza na kuwaua Watanzania wanaokosoa serikali. Demokrasia ambayo inazungumziwa ni ipi hii? Demokrasia haipo katika taifa la Tanzania, kwa sababu demokrasia unaweza kulaumu kiongozi anapopotea ama anapokosa kufanya yale ambayo anafaa kuyafanya kama kiongozi kwa wananchi, lakini ikionekana unakosoa kwa kurekebisha tabia za viongozi kufanya maendeleo, unapotezwa. Kwa hivyo CCM imetangaza, hawa machawa wametangaza wao wenyewe kwamba watawachinja hadharani mchana peupe wanaokosoa viongozi wa CCM. Eti kwamba mnajua kumpata kiongozi na gharimu kivipi?
Sasa kiongozi nini? Wale ambao waliweza kujichagua ndio viongozi. Lakini imefika wakati Umoja wa Mataifa sasa uingilie kati. Wana CCM wameanza kujitokeza. Na tuseme ukweli, kama ni Chadema ama ACT Wazalendo ama chama chochote cha kisiasa hapa Tanzania, mmoja alijitokeza na kusema maneno kama haya, angepotezwa, angetiwa mbaroni na jeshi la polisi. Lakini alipokuwa anatoa tangazo hili, jeshi la polisi walikuwa pale na watu walikuwa pale, ingawa kuna machawa wenzake walianza kupiga makofi, lakini akina mama wengine walinyamaza, hawakupiga makofi kwa sababu wanaelewa uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Eti msiwatafute tukiwapoteza, kumaanisha wanaenda kuwachinja. Sasa huyu ni mwana CCM anaongea hivyo, chawa. Serikali ya Samia haifanyi chochote kwa sababu wao ndio wametuma hawa watu kufanya hivyo. Sasa tumepata majibu hapa Tanzania kwamba wanaopotezwa, wanaofanya hiyo kazi sio wengine ila tu ni machawa wa CCM. Mpaka lini Samia Suluhu Hassan uwatese wa Tanzania? Mpaka lini CCM muwatese wa Tanzania? Hamchoki, hamridhiki na damu ya binadamu ambayo imemwagika hapa Tanzania? Uchaguzi ulifanyika, damu ikamwagika, watu wengi wakapotezwa, wengine wakazikwa katika makaburi ya halaiki. Tume imekataa kuleta ripoti kamili. Mpaka lini haya yataendelea kushuhudiwa? Sasa imefika wakati na mahakama ya kimataifa ambayo inashughulikia uhalifu ambayo ipo pale Uholanzi, ICC, ifike ianzishe uchunguzi. Ianzia huyu mwenyewe anatangaza mchana peupe hadharani kwamba wakipoteza watu ambao wanakosoa viongozi na serikali wasitafutwe kwa sababu wanaenda kuwachinja, wachukuliwe hatua. Unajua huyu akitiwa mbaroni ataenda aeleze peupe nani anamtuma kupoteza watu, lakini sio mwingine, ni kiongozi wa CCM, kwa sababu huyu amesema ni CCM. Piga makofi kwa CCM. Ukora, ujanja, uuni. Umoja wa Mataifa mko wapi? Ingilia kati, chukulia hatua machawa hao wa CCM na mwenye hiyo CCM sasa hivi kiongozi, kwa sababu hakuna hatua imechukuliwa hapa Tanzania, kumaanisha Watanzania wengi watapotezwa. Sasa kuna demokrasia na haki na uwajibikaji hapa Tanzania? Haipo, kwa sababu wameanza kujisema wao wenyewe hadharani mchana peupe. Tundu Lissu ni mwana Chadema, yuko gerezani kwa sababu ya uhaini. Sasa tumepata majibu, hamna uhaini, ni kesi ya kupambikiziwa, kesi ya mchongo ambayo Tundu Lissu aliweza kupambikiziwa ili aweze kuuliwa hadharani, aweze kuchukuliwa hatua na serikali ya Samia, kwa sababu aliona Tundu Lissu angemshinda uchaguzi uliopita na hata haukufanyika, ila tu aliweza kujichagua. Kisha baadaye tukaona kitangazwa na tume ya uchaguzi. Hamna yeyote anapinga matangazo ambayo yametolewa na tume ya uchaguzi kwa sababu katiba hairuhusu. Akaenda akaapishwa chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi. Wananchi wa Tanzania hawakuruhusiwa kuenda pale kushuhudia uapisho wa Samia Suluhu Hassan. Sasa nguvu zile ambazo ako nazo amezipeleka hadi kwa machawa wake ili waendelee kupoteza watu hapa Tanzania na kuwaua. Unajua hata muue wa Tanzania hawezi isha. Tuko wengi, tuko zaidi ya milioni 60 sasa. Hata mkiua kuna wale ambao watapaki, na nyinyi siku yenu itawafikia. Maulana yupo, Mungu yupo mbinguni, atachukua hatua zake mwenyewe na mtajionea vizazi vyote. Sio kwamba eti vizazi vine, no. Mtaisha mpaka wajukuu, mpaka vitukuu, mtaisha kwa sababu ya madhambi ambayo mnafanya kwa Watanzania. Kwani nyinyi ndio mliwazaa Watanzania wote, mnawaambia mtawachinja mchana peupe. Hayo ndio yanaendelea hapa Tanzania sasa hivi. Machawa wamejitokeza hadharani na kutoa tangazo hili. Hata nimeshindwa cha kufanya. Natamatishia hii kanda hapo, tukutane baadaye. Kwa heri. Ikiwa hauja subscribe, subscribe. Kwa heri.